Kwa ajili ya maisha yako. Sasa tukaishi hivi kawaida, lakini unapohudhuria mafundisho kuna vitu Roho Mtakatifu anakukumbusha kuendelea kuvitenda. Amina. Kama Mungu, kusoma katika Yohana 14 mstari wa 26 anasema na huyo msaidizi Roho Mtakatifu, huyo Roho Mtakatifu atawafundisha na kuwakumbusha mambo niliyowaambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama tukiwa kwenye mafundisho kama hivi, kuna vitu vingi ambavyo tunajifunza, kuna vitu ambavyo vingi tunavipata ambavyo vitatuwezesha sisi kuishi katika kweli, kuishi maisha ya uhakika kabisa na Mungu, kuishi maisha ambayo ni halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Kwa hiyo tujitahidi sana, tujitahidi kuhudhuria mafundisho, tujitahidi. Lakini pia naomba tusome Tito 2 mstari wa 11 hadi wa 12. Tito sura ya 2.
Nitasoma Tito 2 mstari wa 11 hadi wa 12. Biblia inasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie sana kuhudhuria kwenye mafundisho. Kuhudhuria kwenye mafundisho. Kama kuna semina fulani, kama kuna mafundisho fulani, ibada za mafundisho, tuhudhurie sana, kwa sababu neema ya Mungu ambayo imefunuliwa kwa wanadamu wote inatufundisha. Inatufundisha vipi? Mpaka uwepo kwenye mafundisho ndipo unapojifunza. Unajifunza namna gani ya kuishi sawa sawa mapenzi ya Mungu, kutenda yaliyo haki, kutenda kwa kiasi. Amina. Amina. Kipengele kingine hapo hapo katika ibada, tumeanza na ibada za mafundisho. Cha pili nasema ibada za maombi. Ibada za maombi. Ibada za maombi. Naomba tusome Luka 18 mstari wa kwanza.
Soma. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa.
Naomba uendelee kidogo.
Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani amchi Mungu wala ajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeaendea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyo ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunitia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Eneo lingine ambapo kweli unaweza kujidhihirisha kwa upande wa ibada ni ibada za maombi. Ibada za maombi. Tunamwona huyu mama mmoja huyu alikuwa ni mjane. Alikuwa anamwendea kali yule kazi, yule baba alikuwa ana roho mbaya, hana moyo wa huruma, hata Biblia inasema hasaidii watu. Lakini yule mama alikuwa na shida, alikuwa ni mama mjane, anamwendea kila siku, anamzungusha, anamwendea kila siku, anamzungusha, anaenda tena, anaenda tena, anaenda tena, mpaka ikafika wakati yule baba akaona ni kama ni usumbufu sasa, akawa amemsaidia vile ambavyo alikuwa anataka. Vivyo hivyo na Mungu wetu ndivyo alivyo. Tunatakiwa sana tuwe na ibada za maombi, kwa sababu kama unaomba sana ndivyo utakapopata nguvu ya kuendelea mbele, ambayo nguvu yenyewe pia kweli inaweza kuwa ni nguvu tena. Kweli ni nguvu ambayo itakusaidia wewe kuishi maisha ambayo ni halisi, maisha ya uhakika katika mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala usikate tamaa, si ndio? Kwa hiyo imetupasa kumwomba Mungu siku zote. Natakiwa msihi Mungu kila siku kwa hitaji lako, kwa mambo, kwa habari ya watu wengine, kwa habari ya huduma mbalimbali, kwa habari ya vitu mbalimbali. Unamsihi Mungu kila siku, unamsihi Mungu kila siku. Mungu anafanya. Tena anafanya kuliko hata yule baba aliyefanya kwa yule mjane. Mungu anasema kama yule baba alikuwa hana moyo mzuri, alikuwa hata hasaidii watu. Yule mama anamfuata mara kwanza, anamzungusha, anamfuata, anamfuata, lakini baadaye akaamua tu kusaidia, akasema basi Kwa sababu amenisumbua. Mungu hayuko hivyo. Yeye anatoa kwa moyo, anatoa kwa ukarimu, anatoa kwa moyo, anatoa kwa ukarimu, anatoa kwa kupenda. Ila tu anachotaka ni kwamba tuzidi kumkumbusha, tuzidi kumwambia, tuzidi kumwambia anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tujitahidi. Ibada za maombi ni ibada za muhimu sana. Maombi yana nguvu, ndio yanatuwezesha sana kuishi katika kweli, kuishi katika kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina.